Siga oye! Baitu muyaseo wengi mwiaine museo tu Masi Riggy G amefika hapa leo. Eh? Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Hi cousin. Makazini wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimefika hapa kwa Makuzo kujulia nyinyi hali. Makuzo, mko sawa kabisa? Hata mimi niko sawa. Naleta salamu kutoka Makuzo wenu Mlimani. Mumepokea? Sasa mnajua mimi ajenda yangu ni kidogo sana. Si mnajua chama ya Riggy G inaitwaje? Kazi yake? Kazi yake? Si nisikize ground nimalize kazi. Masinga. Masinga. Hapa mnasemaje? Ati mnasemaje Masinga? Ati Masinga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe Keng'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, sisi tumefika hapa Masaku. Gaza, safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanza hapa Ukambani. Wakamba mko tayari? Huyu jamaa aende kabisa? Mumeamua? Riggy G ako kadi, je wewe? Riggy G ako kadi, je wewe? Mumejipanga? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Gen Z mko kadi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Akisikia Gen Z anatetemeka. Si ndio? Sasa pale mlimani nimemkalia ngumu. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Si ndio? Juzi amekuja hapo mlimani, amekuta mwenye boma. Si ndio? Kuna boma haina mzee? Si hapa Ukambani iko mzee wa boma? Mzee ya boma ni nani? Mzee ya hii boma ni nani? Si lazima apewe heshima? Sasa pale hawezi ongea na mtu bila kulipa. Sisi ni wafanyabiashara. Kasongo tulimalizana na yeye ikabaki biashara. Tukasema ukitaka kuongea na sisi uchote. Na pale tumeharibika. Hatuchukua pesa kidogo. Kasongo kwenda mkutano yake ni 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kumuonesha meno kucheka 2,000. Sasa amekuja mazishi. Hawezi enda mazishi bila kulipa watu. Ametoa milioni 15. Amepatia wabunge, leteni watu wanishangilie na wapigie Riggy G kelele. So mimi nanyamaza tu. Nikaambiwa na watu yangu, ai, Kasongo analipa watu kuja ati wakupigie kelele. Nikauliza, hii watu wanakuja ni watu ya wapi? Nikaambiwa wanatoka Kinangop. Oh, wapi ingine? Pahali inaitwa Ndaragwa. Na wapi ingine? Pahali inaitwa Kipipiri. Ah, nikaambia watu yangu, then hakuna shida. Kama ni hao wanakuja, wacha tukutane na Kasongo kwa kiwa. Hey, saa ile nimeitwa. Ile watu ya Kasongo yote wamesimama nasema mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu. Kasongo wako pale ameanza kuitisha maji. Chupa 10 na ngapi? Eh? Amekunywa chupa 10 na ngapi? Nimemwangalia kwa macho. Nimemwambia wewe Kasongo, wewe Kasongo, wewe. Wewe ni mtu ya uongo. Umedanganya sisi siku ya kutosha. Na tumemalizana na wewe. Akaitisha maji. Akameza. Nikamwambia wacha kukunywa maji. Wacha nikwambie maana.
Sisi tutakupeleka nyumbani. Nikamwambia wewe unaenda kuita sisi wa kabila. Tukikuchagua wewe huku unaitwa Kamau ama Karanja, wewe ulikuwa unaitwa Kipchirchir. Mbona unatukana jamii? Usijaribu tena kutukana jamii. Anaangalia ile mtu anaitwa Kindiki, ameangalia chini. Anaangalia mwingine, ameangalia chini. Wale watu yake wote wasaliti, wananchi wakasema hataongea. Sasa mimi nikaona hii Kasongo ameumia. Si alikuwa mtu yangu ya zamani? Unajua mimi pia ni Mkristo. Nikaonea hii mtu huruma. Sasa nikaambia Wakikuyu, tafadhali msipigie hii mtu kelele. Wacha aongee, alafu akimaliza akwe. Sasa hii mtu akifika pale na nimemuombea ruhusa, anaanza kiburi. Mimi sitaki ruhusa ya mtu yote kuongea na watu. Watu wanaanza kutoka moja moja, moja moja, moja moja. Kasongo hangaishwe asihangaishwe? Sasa nimesikia tumemwakia pale ati atahamia hapa Ukambani. Ati atahamia hapa. Muko na nafasi na yeye? Sasa huyu mtu si ameharibu kila kitu? SHA inafanya kazi. Sasa walimu walikuwa kwa insurance inaitwa Minet. Wametolewa, wamepelekwa SHA. Kulikuwa kwa Minet ile inaitwa last expenses. Mwalimu akiaga dunia iko ile pesa ya mwisho. Jeneza, iko ile gari ya kumbeba, iko pesa pale. Sasa hiyo imetolewa. Sasa hao wenye union ya KNUT na KUPPET wamehongwa na Kasongo, wametoa walimu kwa Minet, wamepeleka kwa SHA. Sasa nyinyi walimu msipokuza hawa union leaders, mtapata shida kwa hii SHA. Polisi wanalia kwangu, Riggy G tusaidie. Walikuwa insurance inaitwa APA, wanasaidika. Wametolewa, wamepelekwa SHA, wamepata shida. Kwa hivyo hii shida iko na kila mtu. Harambee. Nikimalizia vile Dr. Matiang'i amesema, Kasongo ameleta mambo ya goonism in Kenya, ya kuumiza watu. Wameumiza Osotsi kwa sababu Kasongo anataka kufukuza Waluhya kwa ODM. Amepigwa na wakora. Na mwenye kupanga ni Raymond Omollo, PS wa Internal Security. Na vile Dr. Matiang'i amesema, kulikuwa na mtu mwingine anaitwa Hezekiah Oyugi. Alikuwa na nguvu, alikuwa anaitwa Kalamu Maduong. Mimi nilikuwa DO, akikupigia simu na huko kilomita 600 utasimama na kupiga saluti kwa simu. Akatumiwa vibaya na Kasongo, akapigiwa, mwishowe akafungiwa pale kwa GSU, akapigwa sindano, kichwa ikaharibika, akakufa. Hata assistant chief hakwenda mazishi yake. Wewe Raymond Omollo, huyu Kasongo ni kama Moi. Vile alitumia Hezekiah Oyugi, akamaliza Ouko, alafu akamugeuka akamuua. Huyu Kasongo atageuka wewe. Na mimi niambie hii watu ya ODM wanajiita broad based akina Kaluma. Nyinyi hamjui Kasongo? Muulize mimi. Muulize mimi. Huyu mtu alikuja kwetu na Biblia. Akatudanganya, tukamchagua, akatugeuka. Nyinyi watu ya ODM, Kasongo amepangia nyinyi. Amepatia Raymond Omollo pesa. Anaweka candidate ya UDA katika Luo Nyanza. Alafu anawapatia goons. Hakuna MP alikuwa wa Raila ako na msimamo atachaguliwa. Ruto atafukuza nyinyi yote, aweke sycophants ya UDA na atatumia huyu Raymond Omollo. Sasa nyinyi mna shida mkipiga, oh, sisi tuko broad based, tuko broad based. Mambo yenu mnapangiwa, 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 mtakuwa na ile shida mjaona. Hii maneno ya goons hatuwezi kubali. Leo asubuhi iko shamba 58 acres pale Githunguri. Ilipeanwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta na marehemu Bio wa Koinange, ya kwamba itakuwa cultural shrine ya jamii ya Wakikuyu, pahali ya watu ya Mau Mau kwenda kuwa na makumbusho. Kasongo amechukua hiyo shamba wakiwa na mama anaitwa Wamuchomba, ati wajenge affordable housing. Leo wazee walikuwa wameenda hapo maombi ya taifa, wazee ya heshima ya jamii ya Wakikuyu, wazee ambaye sisi tunawaenzi, tunawaheshimu, wakiongea hatuongei. Kasongo ametuma wahuni wakapatia kofia ya DCP, kwendeni mpiga wazee. Wamepigwa wazee na wahuni. Baadaye polisi wamekuja na tear gas, wamepiga wazee ya jamii ya Wakikuyu. Hiyo wazee wamenipigia simu, wamesema hii Kasongo We are going to curse him. Because you cannot tear gas elders of a respected community. Kesho tunaenda pale Kikuyu. Kasongo amepatia Kimani Ichung'wah 30 million kwenda tafuta wahuni wapige viongozi. Wameshikana na polisi. Polisi wamefanya mkutano hapa jana na Kasongo ameweka ma OCS, ma OCPD wote watu ya jamii yao. Wakienda mkutano wanaendesha na kilugha yao. Wanashikana na Kimani Ichung'wah kupanga wahuni wakuje wachome mali ya watu, wafujafuje maduka, alafu polisi wajifanye ati wanakuja kutatua shida kati ya wahuni na sisi. Mimi nimwambie Kasongo, hii maneno umeanza ya uhuni, it will come to consume you. You will lose control. Hii wakora unaleta Kenya. Jana amekuwa Nairobi, amekuja na wahuni City Center, wanapora watu na president ya Kenya ako hapo. Sasa hii mtu amechanganyikiwa, amepotea njia. Juzi kuliko aeleze mambo ya Kenya, anatangaza ati vifo ya ng'ombe. Simulisikia? Ati ng'ombe imekufa ati kwa sababu ya kupe. Ni ujinga, si ujinga? Sasa rais wa Kenya, tuko na madeni, SHA haifanyi kazi, watoto hawasomi, barabara hakuna, stima hakuna. Ati president akisimama ati anatangaza ati ng'ombe ya kiongozi fulani ati ilikufa ati kwa sababu ya kupe. Sasa hapo ndio tumefika. Nikimalizia Wakamba, huyu Kalonzo mnampangia mema kabisa. Huyu kiongozi hawezi faulu bila watu askari ya kumulinda, askari waaminifu, wabunge, gavana. Sasa hapa Masinga, mbunge wenu anaitwa nani? Anaitwa nani mbunge wenu? Si hiyo ni mtu ya Kasongo? Si ni msaliti? Huyu jamaa, huyu mbunge wa Masinga ndio anakaa na Kasongo kupangia Kalonzo. Wanapangia Kalonzo vile atahangaishwa, vile ataumizwa, vile safari yake ya uongozi itakatishwa. Ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Aende asiende? Unajua pale kwetu sisi tumekasirika. Tunasema tunaua nyoka na mayai. Tunafukuza Kasongo na watu yake. Nyoka na nini? Sio mbunge wenu ni mayai. Si Kasongo akienda aende pamoja. Haki ya Mungu msituangushe. Msituangushe. Mnaweza rudisha hiyo msaliti? Mtatafuta mtu mwingine? Kwani hapa mmekosa viongozi? Hamwezi pata kiongozi mwaminifu kwa Kalonzo? Eh? Sasa huyu mama governor Wavinya amesimama na Kalonzo vizuri, mnapangia namna gani? Eh? Mnampangiaje? Aendelee? Wavinya aendelee asiendelee? Ainuliwe asiinuliwe? Na huyu mama Kavindu senator, mimi mwenyewe aliniokoa nikifukuzwa. Niko na shukurani kwake. Mtu yote anapenda Riggy G hapa Masinga. Nauliza msaidie Senator Kavindu. Mtamsaidia? Asaidiwe asisaidiwe? Harambee. Makuzo, mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja siku gani? Eh? Mtakuja lini? Mtakuja lini? Haya, wacha nione Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Mtasaidia kiongozi na watu ya Wiper. Unajua kiongozi hawezi faulu bila askari wa kumshikilia. Mpatie governor ya Wiper, senator wa MP, women rep, MCA. Lakini nyinyi saa ingine mnachanganya huyu Kalonzo. Mnampatia kura yake, ingine mnafanya mahindi, maharagwe, mnachanganya vitu haieleweki. Si ndio? Mtatengeneza mwaka ujao. Ikuwe ni 6 piece. Kuanzia juu mpaka wapi? Tumekubaliana. Lakini hiyo mjumbe, hiyo msaliti, hiyo mtu ni mbaya. Huyo mtu amehangaisha Kalonzo. Mtasaidia Kalonzo na kufukuza hiyo mtu? Mtamfukuza? Wangapi wanasema hiyo mjumbe akwende, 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 akwende? Asante sana.
Asanteni sana Masinga. Mbaitu ne mwewa ndongo indo syanena nikwasya mwakua na mwailela na mwe tayari.
Onthe ala makwenda ivila mamanye tukethiwa na unyuvani wa w'o. Tyo w'o? Vai mundu ndonya kwasya usu ate ala me obviously we mundu twavinyenda bahati nundu ethiwa nendo muvinga waita ameenda, si ndio?